Nataka Shekhe Sharifu unioe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tuseme la ilaha illallah.
Anatiririka naendelea, anasema Shekhe, mimi kwako sijiwezi, nimekufa nimeoza. Toka siku ya kwanza Sheikh Sharifu ulipofika tu hapa na kupanda jukwani, nikaanza kuhisi mapigo yangu ya moyo yanatofautiana na mwili wangu. Hayo ndio maradhi yangu. Na akamalizia mwisho akasema, na mimi toka nimezaliwa Shehe, nakuhakikishia, akaweka neno Allah pale chini, nakuhakikishia toka nimezaliwa mpaka umri, ametaja na umri wake, sitaji isije mkaenda kumzodoa, na wala jina lake sihitaji. Akataja umri wake akasema, toka nimezaliwa sijawahi. Sema la ilaha illallah. Sasa mimi niseme tu, sema la ilaha illallah.
Sasa
Naam, uliza.
hebu naomba kuuliza kwanza. Anasema toka amezaliwa hajawahi. Hajawahi nini?
Hajawahi kutamka maneno kama haya kwa mtu. Nihifadhie, nitamkabidhi tu hii mbona. Ikunje nipe. Umeona bwana? Sasa mimi jambo la kwanza kabisa nampongeza udada.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Semeni nyinyi wenyewe, shujaa sio shujaa?
Shujaa
Anastahili pongezi, hastahili?
apewe maua yake.
Mimi nampongeza babangu, kama upo jipige kifua mara saba, sema mie mshindi, kwa sababu haya hakuanza yeye.
Mashallah.
Hakuna mahala tunapokwenda sisi haya yasitokee. Tulikuwa Oman, Oman tulialikwa nyumbani kwa mfalme watatu wa Oman. Ilifika mahala mfalme mwenyewe, sio mtoto, baada ya dua mfalme amwambia Sharifu, hapa uondoki na mabinti zangu watano, chagua unayemtaka na kuozesha na nyumba ya kuishi na kupa uishi Omani.
Yallah. Yallah, yallah, yallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Alhamdulillah.
Sasa huyu mimi nampongeza. Ikiwa Waomani wanataabika, yeye kwa nini asiseme?
Hakika.
Na mimi niwaambie wadada zetu wengi mko majumbani mwenu mnakosa ndoa kwa sababu hamsemi.
Wallah.
Ndio, kusema sio mbaya, kusema sio dhambi. Nabiullahi Muhammad alitakiwa na Bi Khadija, Bi Khadija akasema, wewe usiseme nani?
Yallah.
Wewe nani usiseme? Kwa hiyo mimi nampongeza, kafanya ushujaa mkubwa sana, na nakuombea, nakwambia dada, tatizo ni moja tu.
Kabisa.
Huyu jamaa akasema haowi mpaka miaka 75.
Allah.
Hapo ndo kwenye shida, lakini kuhakikisha usikate tamaa, endeleza dua na sisi tunakuombea dua. Yawezekana miaka 75 ikafika kesho, akaja mwenyewe kupiga goti.
Mashallah.
Juzi jana si mlimsikia akasema natamani ndoa leo kesho, si mlimsikia?
Hakika.
Sasa yawezekana dada wangu hili likawa la kwako, usikate tamaa.
Mashallah.
Kwa hiyo hata wewe una bodaboda wako uko mtaani anakuendesha vizuri, mwambie kaka, unavyoendesha mimi naona raha kweli kweli, peleka barua nyumbani unioe.
Wallah.
Ndio unabuza genge wako kupangia nyanya vizuri, mwambie kaka, unavyonipangia nyanya kila nikifika nyumbani nakumbuka wewe, tafadhali nioe.
Allah.
Haya mambo katika Uislamu yapo, msingoje wanaume waseme. Wanaume wenyewe wengine kama Salaf Group watasema lini?
Sema la ilaha illallah.
Watakwambia lini wewe? Usingoje. Umemwona mtu unamuelewa, umemkubali, mwambie. Uislamu haujakataa, umekataza mabaya tu, lakini kumwambia akuoe hakuna tatizo. Kwa dadangu nakupongeza, kazabuti, wewe Mungu atakujalia.
Inshallah. Pacha, pacha, pacha.
Tuseme la ilaha illallah,
Inshallah. Pacha, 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 pacha.
la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mligaiwa vipeperushi hapa, mligaiwa vipeperushi, mmepata eh? Wengine mtapata, basi nyote mtapata. Kesho leo vimekwisha, kesho na kuendelea, wote mtapata. Vipeperushi hivi vinahusu manyumba na mwenye navyo, tafadhali nikuombe dakika moja hapa, dakika moja.
Inshallah. Inshallah. Huyo Kingo Property anakuja, ana jambo lake inshallah. Huyo ni msalamu.
Mzalamu wa Msanga.
Taala
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
uko wapi huko?
Kokozi.
Mkokozi. Du. Kwanza nafika leo. Mkokozi. Ndugu zangu, naitwa Kingo Property.
Tumekuleteeni kipeperushi hicho, kina vitu vingi sana ndani yake. Kuna viwanja. Viwanja hivyo kwa ajili ya wajasiriamali, lakini wale wenye siri. Wajasiriamali lakini wenye siri. Kiwanja hicho ukinunua usimwambie mwenzio, ukala ukaweka. Wazamu upo? Wazamu upo? We mwana, we mwana, we mwana sigara, mengine ulongelege, mengine ugiliko mgongo, eh? Kuna ya kusema na ya kufunika. Kiwanja hicho tunakuuzia shilingi 600,000. Utalipa kwa siku bei gani? Shilingi 1,750. Ndani ya miezi 10 unakuwa tayari deni umemaliza. Kiwanja hiki kinakuwa cha kwako. Siku mkigombana, baba asante, unakwenda wapi? Kwako. Sasa wewe mwambie mumeo, toka umeolewa unaishi nyumba, dada zake ifi zako hao, mama mkwe. Haya, hiyo losti utakula lini we? Mchuzi wa losti utakula lini? Fungu la nyanya buku na kausungu, ukikoroga koroga nyumba mzima mtimie. Nenda kaishi kwako na wewe ujidai maisha na mume wako. Nyumba nzima utakuwa umeolewa wewe, mwali wewe pika kila siku unaumia mbavu, ushatu nyumba nzima. Kwenda kuona viwanja bure, kianzio ni 50,000. Hati unapewa na Wizara ya Ardhi. Kwanza upate mkataba wa manunuzi wa kiwanja. Umeelewa vizuri? Ukilipa 50,000 unaandikiwa mkataba kwamba tumepokea 50,000, utapewa na risiti ya serikali ya FB, utapewa na risiti ya kampuni kwamba umenunua kiwanja, umeanzia kianzio chako, alafu unalipa namba, utapewa lipa namba au namba akaunti ya benki, lakini huwezi kulipa mpaka uende ukaone kwanza kiwanja. Mbele eneo lako unaruhusiwa kulima, kupanda mti, uruhusiwi kujenga nyumba kwa sababu kuna kitu kinaitwa kibali cha ujenzi. Kibali cha ujenzi kinaombwa na anayemiliki eneo. Melewa? Tahadhari sana, jirani yako akiwa na gari, wewe mke wa mtu usipande hiyo lifti, sawa?
Location ya viwanja, location.
Lokesheni ya viwanja Kigamboni, Mwasonga, Vikindu, Vianzi, Malela, Morogoro, Chanika, Mbagala, Mzinga, pale nyuma ya ukuta wa Agape Sekondari, nyuma ya shule ya msingi Kongowe. Viwanja vinaanzia square mita 300. Wala usiojua square mita maana yake ni futi 70 kwa 50 na kuna futi 80 kwa 80. Umeelewa vizuri? Wasiojua mambo ya futi waambie mambo ya mita. Vina mita 20 kwa 20, vina mita 15 kwa 20. Wasiojua mambo ya futi, kiwanja chenye ukubwa wa square mita 300 kinaweza kujenga vyumba 35, upana futi 50, urefu futi 70. Angalia, 5 mara ngapi? Mara 7. Ngapi hiyo? 35. Chumba kimoja sawa na tofali ngapi? 400. Vyumba viwili sawa na tofali ngapi? 700. Vyumba vitatu sawa na tofali ngapi? 1000. Sawa na mifuko ya simenti. Hapo ukweni unapoishi, ama mwambie mumeo, imefika wakati sasa tuende tukae wapi? Kwetu.
Mwanao anaishi kwa bibi, nenda kamchukue. Bibi halei mtoto, bibi anafuga. Kwa bibi ukioga poa, usipooga. Ukienda shule poa, usipoenda shule. Jioni anauliza mjukuu wangu yuko wapi? Nyumba ya 10. Kamwiteni, kachukue mwanao, usijumlie majukumu. Kule mwanao unafuga. Kuna kipindi utamhitaji mwanao unaye karibu, haiwezi.